Namba 6 ni namba ya mwanadamu inayomhusu mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu hakuumbwa siku ya kwanza, mwanadamu hakuumbwa siku ya pili, mwanadamu hakuumbwa siku ya tatu, mwanadamu hakuumbwa siku ya nne, mwanadamu hakuumbwa siku ya tano.
Yes.
Siku ya sita ndipo Bwana alimaliza creation, uumbaji wote, akasema sasa nimebakiza nini?
Yes.
Mtawala wa vitu nilivyoviweka, mtawala wa nchi na mbingu na vitu vyote vitambaavyo. Siku ya sita akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hii namba 6 inakuhusu wewe. Hii namba 6 ninaufunga unabii. Huu namba 6 ninafunga muujiza wako. Adui hata uziwia. Ninauruhusu kutoka kwenye madhabahu ya El Olam. Ninaukokota unabii wako. Pokea kwa jina la Yesu. Daka muujiza wako. Hautazuiliwa muujiza. Pokea kwa jina la Yesu. Tembea nao. Hebu nisomee mstari wa 20, 30 na 31 uone Biblia inasemaje.
Biblia inasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi,
Ndio. Akaandaa chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani
na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi
na kila kitu kitambaacho juu, na kila kitu kitambaacho juu ya endelea, chenye uhai, majani yote ya nchi ndiyo chakula chenu.
chenye uhai, majani yote ya miti ndiyo chakula chenu.
Ehe.
Ikawa hivi.
Ikawa hivyo.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Pigia kelele, sema siku ya sita, leo hii muujiza wangu unakamilika.
Siku ya sita, leo hii muujiza wangu unakamilika.
Ninaufunga kinabii, utakufuata wewe.
Ninaufunga kinabii, utakufuata mimi.
Sema amen.
Amen.
Namba 6 inamuhusu mwanadamu. Namba 6 haihusu mnyama. Namba 6 haihusu ndege. Namba 6 haihusu Alice. Nataka nikupe siri. Ndio maana shetani evil anatumia antichrist namba 666 kwa sababu ni namba inayodili na mwanadamu katika vyote ambavyo umepewa.
Yes. Yes.
Ndio maana antichrist anaijua nguvu ya 6 kwa sababu inahusu mambo yako, inahusu utajiri, inahusu ukwasi, inahusu kumiliki, inaruhusu kutawala.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Shetani anaijua kuitumia, ila wana wa nuru hatujui kuitumia. Leo ninakufunulia macho ya rohoni, ninakufunulia masikio ya rohoni. Tangia umezaliwa Mungu amekubariki. Tangia unasoma Mungu amekubariki. Tangia unakuwa binti kijana Mungu amekubariki. Ila ashindanaye shetani ibilisi na wajumbe wake ndio wanaozuia baraka Mungu alizoachilia. Wanazuia nguvu ya maongezeko Mungu aliyoweka ndani yako. Wanazuia kutawala vitu chini viendavyo juu ya nchi na vilukavyo juu. Ila ninaona watu wataenda kupanda vitu vya juu kwa jina la Yesu aliye hai. Utapanda ndege kupita mipaka kwa jina la Yesu aliye hai. Yakiwa magari, Mungu akupe hiyo neema. Chochote kile Bwana aachilie. Wewe unayeamini katika muujiza, sema amen. Ukisoma Biblia lazima uelewe. Ukiliona gari linapita juu, si linapita chini. Biblia inasemaje? Kitambaacho juu. Usife bila kumiliki gari kwa jina la Yesu, sema amen. Na unayemiliki gari usife bila kumiliki ndege, usife bila kumiliki meli, usife bila kumiliki boti, usife hivi hivi kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wakifika Dar es Salaam wakute boti yako imekaa, wakute meli yako imekaa. Hii ndio neno la unabii ninalitoa katika jina la Yesu aliye hai. Wakikuta meli na boti, wewe uwepo mtoto wa El Olam, kwamba nimeweka boti yangu bahari ya Hindi inafanya kazi kwa jina la Yesu. Oh, ninawaona matajiri wa kesho wamewekeza baharini. Ninanena katika roho, utawekeza majini, utawekeza baharini katika jina la Yesu. Vitembeavyo juu ya maji utavimiliki wewe kama mtoto wa nabii, kama mtoto wa El Olam. Pokea hiyo neema, miliki vitembeavyo baharini, miliki meli, miliki boti. Usimiliki vitu vidogo vidogo, usimiliki vichache vichache, miliki vikubwa vikubwa. Pokea huo uweza, pokea huo unabii. Siku ya sita leo Bwana atalithibitisha kutoka kwenye madhabahu ya El Olam. Nabii Amenena, utavitawala baharini, utawekeza baharini katika jina la Yesu. Sema amen. Atakaye kupinga afe, atakaye kuzuia arrest in peace, atakayezuia unabii afe, asichelewe ili wewe ufanikiwe. Atakayeinua uchawi afe, atakayeinua uganga afe, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Hawataishi kwenye maono yako, hawatazuia baraka yako. Awe mwanamke mchawi, mwanaume mchawi asiishi katika jina la Yesu. Sema amen. Iko nguvu ya baraka kwenye namba 6, iko nguvu ya unabii kwenye namba 6. Namba 6 ije juu yako wewe, ukakamilishwe kwenye unabii, ukakamilishwe kwenye kutawala, maana Bwana amekuumba kwa sura na mfano, akakupa vyote utawale. Tawala mwanangu kwa jina la Yesu. Tawala kwa uwezo wa Roho, tawala kwa neno la kinabii, tawala katika muujiza. Unaielewa nguvu ya namba 6? Unaielewa nguvu ya namba 6? Zaeni mkaongezeke. Ilikuwa ni siku ya 6. Bwana akavifanya vyote akaviona kuwa ni vyema, vitambaavyo juu ya nchi, viendavyo juu ya anga, baharini. Akasema vyote mwanadamu atakavyovifanya ni vyema. Alafu akasema mwanadamu, kaambia Virginia, John, Leslie, Margaret, nendeni mkazae muongezeke. Anayekupinga kwenye maongezeko ninamweka pembeni, ninamtoa kwenye laini ya baraka, ninamtoa kwenye laini ya muujiza, ninamtoa kwenye laini ya fedha, ninamtoa kwenye laini ya kuinuliwa. Juu ya ukwasi wako ninamtoa, waonao kuzimu ninawatoa. Hawatakushinda Monday to Sunday, hawatakushinda January to December, hawatakushinda mchana wala usiku, katika jina la Yesu. Sema ye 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 ye. Una nini ulicho nacho? Unacho kitu?
Yes.
Unacho?
Yes.
Inawezekana huna pesa, inawezekana huna chochote. Beba imani,
Amen.
beba imani, beba imani, italeta muujiza.
Oh yes. Amen.
Beba imani italeta muujiza.
Amen.
Tembea kwenye hiyo vision, italeta muujiza.
Amen.
Tembea kwenye hiyo uaminifu, utakufanyia muujiza.
Amen.
Amini madhabahu ya El Olam itakufanyia muujiza.
Yes. Amen.
Amini kwa Nabii PJ, hata Bwana atakufanyia muujiza.
Yes.
Amini ndani yangu, Bwana akufanyia muujiza katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukifika kwa wafanyabiashara, geuka, onekana pamoja nao.
Yes.
Ukifika kwa uumbaji, omba pamoja nao.
Yes.
Ukifika kwa wakuu, uwe mkuu pamoja nao. Hii ndio neema ya El Olam. Hii ndio madhabahu ya El Olam. Huu ndio mtembeo wa madhabahu. Wewe hutakuwa chini, maana Bwana ametufanya kuwa vichwa. Watoto wangu muwe vichwa, ofisini uwe kichwa, kwenye biashara uwe kichwa, kwenye huduma uwe kichwa, katika jina la Yesu. Walipokukandamiza ninakuinua, kwenye magereza ninakutoa, kwenye giza ninakutoa. Uwe kichwa juu ya wakuu, uwe kichwa ofisini, uwe kichwa mahali popote. Sema amen. Eliya akaambia hivi, nenda utakutana na wana wa manabii wanatabiri, fika ungana nao. Jamaa alipofika mahali pale, alipoona wanatabiri, roho ikaingia ndani yake, naye akaanza kunena, akaanza kutabiri pamoja nao, akaanza kutabiri pamoja nao. Wakasema huyu jamaa si tunamjua, imekuwaje anatabiri? Ni kwa sababu sharing anointing, ni kwa sababu ni sharing anointing. Ninakuambukiza roho ya El Olam, ninakuambukiza roho ya unabii, ninakuambukiza roho ya unabii katika jina la Yesu aliye hai. Beba hii neema kwa jina la Yesu, beba hii neema kwa jina la Yesu, beba hii neema kwa jina la Yesu.